Haleluya, haleluya. Ndugu mtazamaji wangu popote unaponitazama, ninakualika tena kwenye kipindi hiki ambacho Mungu amenipa nafasi niweze kushare neno na wewe, na naamini kabisa kwamba litakubariki. Kwa majina naitwa Mtume Filbert Lekule, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Wacha niweze kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa nafasi na wakati mzuri ambao umenipatia ili kwamba nikaweze kushare na watu wako kile ambacho umeweka ndani ya moyo wangu. Mungu, ninakuomba unitumie kama chombo chako, ukapate kumponya mtu ambaye Mungu ni mgonjwa, ukapate kumfunga aliyefungwa, ukapate kumuinua ambaye yuko chini. Zaidi ya yote Bwana, ukapate kumpa neema ya kujua ukweli ule ambaye ananitazama kwa namna yote anaponisikiliza. Baba, ubarikiwe na utukuzwe kwa sababu tayari umekwisha kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Haleluya. Nataka kuzungumza na wewe kuhusu madhabahu, ujumbe ambao nimeupa kichwa, sio kila madhabahu unaiona ni ya Mungu. Sio kila madhabahu unaiona ni ya Mungu. Haijalishi anayehudumia anatumika kwa kiwango gani, miujiza anayoifanya, anazungumzaje, yukoje, lakini nataka nikwambie ukweli kwamba si kila madhabahu ambayo unaiona ni ya Mungu, hata kama wanamtaja Yesu. Na hii imekuwa shida kubwa sana kwa watu wengi, especially wale ambao mara nyingi wamekuwa tu wameokoka lakini hawajifunzi neno la Mungu. Mtu wa Mungu anayenitazama, ninaongea nawe kwa nikiwa na shauku kwamba wakati wowote, si kila mtu unayemuona analitaja jina la Yesu kwamba ameitwa na Mungu. No. Sio kila madhabahu unaiona hata kama ina kiwango, kuna upako unaona unatembea kiwango gani. Huyo mtu anahubiri kwa unyenyekevu kiasi gani? Huyo mtu ananena kwa lugha, anafanya kila kanisa liko namna gani? Sio kila madhabahu unaiona ni ya Mungu. Madhabahu zingine zina maagano za kishetani. Madhabahu zingine ni za kishirikina. Kumbuka, shetani hawezi kuja mwenyewe kama shetani. Huwa analitumia jina la Yesu. Kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 24, Yesu anasema watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, watafanya ishara na miujiza mikubwa. Sasa juu ya hao makristo unaowasikia na hao manabii wana madhabahu zao ambazo wamezinyanyua. Na inashangaza sana, unajua siku hizi kila mtu amekuwa na ugonjwa kwamba akiona mtu anatumika na upako sana, na anaposikia mtumishi wa mahali pale anasema toa sadaka yako jiungamanishe na hii madhabahu, inakuwa ni rahisi kutoa. Ni hatari, ni hatari sana, kwa sababu jua sadaka unapoitoa unaiuza nafsi yako kwa yule ambaye unamtolea sadaka. Maana sadaka ni kwamba unamwakilisha yule unamtolea sadaka awe akuangalie, yani awe uwe wake. Kama vile tunaposoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, watu wa kwanza ambao walitoa sadaka walikuwa ni Kaini na Habili. Wao walitoa sadaka zao kwa Mungu, walijiwakilisha kwa Mungu ili Mungu aweze kuwapatia na wao. Kwa hivyo elewa, madhabahu yote unaitolea sadaka, iwe ni ya Mungu, iwe ni ya shetani, iwe ni ya namna gani, umejiwakilisha pale, umejiungamanisha na ile madhabahu. Kwa hivyo ile madhabahu unayojiunganisha nayo ina nguvu juu yako. Sasa inategemea ni madhabahu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta watu wengi wanaingia kila madhabahu, especially waimbaji, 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 waimbaji. Nasema tena, ni waimbaji, mko na shida kubwa sana. Mungu umeanza na Mungu vizuri, umekuwa mtu mzuri katika utumishi wako, ulikuwa na mchungaji anakulelea vizuri, umeanza kuwa mwimbaji, imefika mahali umeanza kupata uwezo wa kuwa influence kwa watu wengi. Mungu akakutia mafuta, kila mtu akaanza kusikia akakubali. Sasa umeanza kualikwa kila mahali pasipo kuchunguza mahali unapoenda kusimama ni mahali pa namna gani. Yaani wewe ukialikwa tu mahali unachoangalia ni pesa. Zile pesa zinaweza kukudhuru. Pesa ni mbaya sana kama hutaziangalia kwa jicho la kiroho, zinaweza zikakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wengi wakishainuka tu hata wanakuwa na kiburi kwa wachungaji ambao wamewalea, hawaambiliki tena. Maana kila wanapoitwa, na unajua manabii wa uongo wengi sana huwa wanatoa pesa mingi sana wanapokualika. Kwa sababu wao wako kwenye biashara, wanajua wakikualika ukifika pale, kulingana na vile Mungu amekutia mafuta, unapoimba pale unasababisha watu wengi wanakuja na wanajua katika zile sadaka watakazotoa kiwango gani ambacho watatoa kupatie.
Sasa wewe mwimbaji tu, kwa sababu umealikwa tu kwenda kuperform nyimbo mahali, wa unaenda tu ili mradi ni pesa. Unaweza ukapokea pesa zikaharibu huduma yako. Unaweza ukapokea pesa zikaharibu hata familia yako, zikaharibu hata afya yako. Kwa sababu hata kila madhabahu unayosimama hujui, hujaichunguza, hujafanya nini, wewe ni pesa tumeangalia. Yaani jicho lako ni pesa tu. Masikio yako ukishasikia tu tumekualika njoo kwenye madhabahu hii, tutakuandalia kiwango fulani cha pesa, hata kile ambacho wewe mwenyewe unawaambia. Maana siku hizi hata nyimbo zimekuwa ni biashara, asilimia 75. Hata 75, I think it's 85%. Maana siku hizi iwe ni mhubiri, iwe ni mwimbaji, iwe si watu wameingia kwenye mtizamo wa kibiashara, lakini maneno anayoimba ni ya kuonyesha kwamba hao watu wanamtumikia Mungu, lakini ndani ya mioyo yao si kweli, ni pesa wanahitaji. Na ukishakuwa na tamaa ya pesa, ujue saa yote unaweza ukapotea. Yesu alipoambia watu kwamba watatokea manabii wa uongo, watafanya ishara miujiza mikubwa, aliwaambia mapema ili wakija wajue. Sio kila mahali unapoenda mtu anaitwa mtume, anaitwa mwinjilisti, anaitwa nabii, anaitwa askofu, anaitwa nani, ametokana na Mungu. No, Yesu alisema watakuja kwa jina lake. Shetani hawezi kuja kama yeye akiwa shetani. Yaani ingekuwa wahubiri wanakuja kwa njia kwa jina la shetani, hakuna mtu angekuwa na shida. Tungekuwa tunajua yule anatumikia shetani, yule anatumikia shetani. Ndio, lakini shetani anakuja kwa jina la Yesu. Anavaa Yesu. Yaani jina hiki kivuli cha jina la Yesu, lakini ndani ni shetani. Kwa hivyo si kila madhabahu unaiona inatokana na Mungu. Kuna madhabahu unaweza ukaingia tu kwa sababu hata kizazi chako chote kikaishi kwa mateso. Sababu ile madhabahu zingine zina maagano na kuzimu. Zina maagano, zimetolewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuwa na jicho la rohoni. Wacha nikwambie, naweza nisichukue Biblia lakini wewe andika hii maandiko nakwambia. Kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kwanza sura ya kwanza nasema zichunguzeni kwanza hizo roho kama zinatokana na Mungu au la. Sasa roho zitachunguzwaje? Roho huchunguzwa na roho. Huwezi chunguza roho na mwili ama akili yako ya kimwili. No. Ukitaka kuchunguza roho lazima uingie katika ulimwengu wa roho ndio uweze kujua roho inayotumika mahali fulani. Lakini wewe ukiwa ni Mkristo tu wa kawaida, ai, unapotea tu. Wengine siku hizi kuna wengine wamekuja wameingia kwenye madhabahu zingine, wamekuja wamechanganyikiwa, wengine ndoa zao zimevunjika. Wengine wameanza kuwa wazinzi, yani mpaka imefika mahali wameanza kujitetea, usihukumu usije ukahukumiwa. Ile neno usihukumu silitumie tu vile unavyofikiri. Ile neno halimaanishi vile unavyofikiria. Biblia inatuambia kabisa kwamba tuwahukumu wale ambao wako ndani. Lakini kinachofanya mtu huyu awe hivyo ni kwa sababu ile roho iliyomuingilia katika ile madhabahu alienda akasimama na akatoa sadaka ama akapokea pesa ya mali pale, imeaffect maisha yake ya kiroho mpaka amejikuta sasa haambiliki tena. Yaani yeye tayari ameshaharibika. Mimi naonaga ukiwa umezaliwa mahali na wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu akakupatia neema labda kwa mwimbaji ama ukawa ni mtu ambaye pia Mungu amekuinua kwa karama yoyote ile. Sasa Mungu amekuweka kwenye kiwango cha kimataifa, kila mtu anaweza kukuhitaji. Muombe Mungu akusaidie, ingia ndani, kaa katika roho, muombe na mchungaji wako, sio mtu wa kiburi. Na usikie mchungaji wako akikwambia usiende mahali fulani, tulia. Yaani unasikia tu mchungaji anakuambia mahali pale mwanangu usiende pale, si pazuri. Unaona ni kama mchungaji anakufungia usiende kupata pesa. No. Mchungaji yuko kwa ajili yako. Maana mchungaji ni kuchunga kile ambacho kundi lile ambalo Mungu amekupatia ulichunge lisije likapotea. Maana kila nafsi ambayo mchungaji anaichunga huwa atakuja kudaiwa nafsi yake ikiwa ataipoteza. Chukua mfano tu wa mtu ambaye amepewa kondoo kulinda ili aweze kulipwa mshahara. Sasa anaenda kwenye msitu anakaa na makondoo, anahesabia zile kondoo ambazo kuna. Zikipotea moja, si lazima mdosi wake atamuuliza kondoo moja ameenda wapi. Kila mchungaji namuona na mshahara wake ambao sizungumzii mshahara wa kifedha. Ingawa pia Mungu atamlipa katika ulimwengu tulionao wa sasa katika mara 100 katika ulimwengu ule ujao uzima milele. Kama vile Petro alivyomuuliza Yesu, tumeacha ndugu zetu, tumeacha dada zetu, tumeacha wake zetu, mali zetu, utatupatia nini? Yesu akamwambia hakuna mtu aliacha hao watu wote na vitu vyake ambaye atalipwa mara 100 katika ulimwengu wa sasa na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Sasa kuna ile mshahara wa uzima ndio wa muhimu sana, uzima milele. Maana kuna haja gani ufaidi dunia nzima alafu upate hasara nafsi yako? Ni sawa watakuita mahali watakulipa mamilioni, na wengine siku hizo wanalipa mpaka milioni 20, 30. Unapenda tu kusimama kwenda kuperform tu na perform tu madhabahu yoyote ili mradi umelipwa. Kuna madhabahu utaingia ikumeze kabisa na usiwahi sikika tena. Uharibikiwe kabisa. Ndio maana ndoa nyingi za waimbaji, chunguza waimbaji wengi ndoa zao zimevunjika. Ndoa zimeharibika kabisa kwa sababu ya kusimama kwenye madhabahu ambazo sio.
Kuna madhabahu zimeinuliwa kishirikina, unakuta mtu yule ambaye ameanzisha ile madhabahu ameweka maagano na kuzimu. Na ile madhabahu imetengenezwa kishirikina, ila yeye analeta jina la Yesu. Lakini ukumbuke yeye anajua kile anachokifanya. Ndio maana unaanza kushangaa mtu mhubiri yote wa aina hiyo akikualika, ajali hata zile pesa. Mhubiri wa kweli kitambo amekuita uje uimbe nyimbo mahali, ule mhubiri wa kweli kabisa, inachukua time. Maana hakuna biashara anafanya, anajua ni pesa fulani ataingiza ndio akupatie pesa zile unafikiria utasema tu kwenye akili yako. No. Na wacha nikwambie, mhubiri wa kweli na anaalikaga mwimbaji wa kweli. Na mwimbaji wa kweli huwa haulizwi ni pesa ngapi unapaswa kulipwa ama ni anaalikwa tu kwa njia nzuri. Akifika pale, kibali kile alichonako nacho kitafanya watu wambariki. Na mchungaji atasimama atasema, jamani, tumemwalika mtumishi wa Mungu na amekuja ameimba, tumemtukuza Mungu pamoja, basi mbarikini huyo mtu. Anaweza kabarikiwa kuliko mtu ambaye angekuwa amebageni kwenda kulipwa. Mimi naongea hasa na waimbaji. Waimbaji wengi sana wamepotea. Angalia ndoa nyingi za waimbaji zimeharibika, zimepotea. Waimbaji wengine siku hizi ni walevi. Unawaona wana perform mchana lakini usiku ni walevi, ni wazinzi. Na ndio wanaangusha mpaka wachungaji. Wanaangusha mpaka watumishi wa Mungu, wanaangusha hata wale ambao ni wa ukweli kabisa. Kwa sababu shetani amewatumia kama mawakala, kama maagent. Yaani wenyewe pale waliposimama waligeuzwa. Katika ulimwengu wa roho wa kishetani uliwafanya umateka. Maana ukishaingia kwenye himaya ya shetani huwezi ukampinga. You can't. Umeshaingia kwake, hata Yesu Mungu hataingia hapo. Ndio maana wacha niwaambie kitu kimoja. Kutembea na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Unaona hata wakati wa vile vita ambavyo Joshua alikuwa anapigana, kabla hajaingia kwenye vita alikuwa anamuuliza Mungu, niende kule utakuwa na mimi? Mungu wakati mwingine anamwambia nenda, nitakuwa na wewe, nitakuwa nimekupatia mji. Wakati mwingine Mungu anamwambia nenda, maana sitakuwa na wewe. Ina maana kuna mahali unaweza ukaenda, kama Mungu hajaruhusu uende pale, Mungu anakuachia njiani. Hawezi kupigania kwa sababu wewe hujamuuliza. Haimaanishi ukiona mtumishi wa Mungu ameenda mahali akapigwa na vita akashindwa, ni Mungu hayuko, Mungu ameshindwa. Hapana, ni kwa sababu yeye alipokwenda kuuliza Mungu. Kwa hivyo lazima uwe na jicho la Mungu la kuona, la kutaka kujua pale mahali unaenda kutumikia ni pa aina gani, ile madhabahu inakwenda ni ya namna gani. Mungu atakufunulia. Na waimbaji wengine ni kama pia na wao wameshauzwa kwa shetani, kwa sababu ukiangalia, yani kabisa unaenda kwenye madhabahu unajua kabisa watu hata inaabudu shetani, hata kama inamtaja Yesu, lakini hata mtu asiyemjua Mungu akiangalia kabisa anajua hii madhabahu inatumika shetani. Lakini unaenda pale mpaka unaanza kumappreciate yule mtumishi, unaanza kusema hey, huyu ndio mtumishi wa kweli wa Mungu, kwa sababu ni pesa unabembeleza na wewe upewe pesa. Hata wewe ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu ananitazama. Si kila madhabahu inaitanishwa na Yesu ni ya Mungu. Chunguza huyo nabii wako ni wa aina gani, huyo askofu, huyo mtume uko naye, huyo nabii uko naye ni wa aina gani? Chunguza uangalie. Biblia inasema zichunguzeni kwanza hizo roho. Chunguza kwanza before umeingia mahali. Wale ambao hawajaokoka ndio nawaonea huruma kwa sababu hawajui mahali wanapokuwa. Lakini wewe ambaye umemjua Mungu, ingia ndani sana. Soma neno la Mungu, muombe Mungu sana. Ingia katika ulimwengu wa roho, uzungumze na Mungu. Umealikwa na mahali, kabla hujasema yes nitakuja, nenda kwenye magoti, piga magoti, tafuta Mungu, omba, mshirikishe mchungaji wako akuombee. Na kama ni madhabahu za kishetani, Mungu atakujulisha. Mungu huwa anaongea, Mungu hajaacha kuongea. Vile alikuwa anaongea na kina Musa, alivyokuwa akiongea na kina Joshua, mpaka sasa anaongea. Biblia inasema kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Ile kitabu cha Ibrania ile sura ya 8 mstari wa 13. Biblia inasema Mungu hajaibadilika, alivyokuwa ndivyo alivyo. Kama alikuwa anaongeaga na watu, hata mpaka sasa ataongea na ataendelea kuongea milele. Mungu hajaacha kuongea. Kwa hivyo ukiona Mungu aseme na wewe, jiulize kwa sababu gani? Waimbaji wengi wamechanganyikiwa. Watu wengi especially ambao wanatafuta miujiza wamechanganyikiwa. Si kila muujiza unaoona umetoka Mungu. Shetani mwenyewe anafanya miujiza. Usifikiri shetani anafanya miujiza, anafanya. Yesu alisema atafanya ishara ya miujiza mikubwa. Tena akasema mikubwa. Hakusema ni midogo. Na akasema watawapoteza wengi yamkini hata waliookoka. Napozungumza neno hata walio wateule ni wale ambao tayari wameokoka, wameitwa watoto wa Mungu. Wanaweza wakapoteza kulingana na ile miujiza itakayofanyika, macho yao yatashuhudia, wataona miujiza. Kwa hivyo kule kutokuelewa mtu nakuta amepotea kwa sababu ameona muujiza. Muujiza sio tiketi ya kumaanisha kwamba hiyo madhabahu ni ya Mungu. No. Kuna miujiza ya kiaguzi, ya kishetani. Na muujiza wa kishetani siku zote huwa hudumu. Mtu wa Mungu unanitazama, kama wewe ni mwimbaji na kama si mwimbaji kitu ushe, tafadhali wafikie waimbaji. Waimbaji wengi wamepotea, wamepoteza ndoa zao. Wengine wameolewa ndoa mbili mbili, Na mbinguni hawakanyagi. Na sio kwamba na wajaji, ni Bible. Biblia huwezi kwenda kinyume cha neno la Mungu. Mungu yeye mwenyewe alialifu neno lake. Anasema kwamba ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Yaani neno la Mungu mwenyewe analiheshimu. Alafu ukose kuliheshimu utatoboa kweli? Kama Mungu anaheshimu neno lake, Mungu anaheshimu neno lake, hawezi kwenda kinyume cha ile neno, na ni yeye aliweka. Mungu akajitia chini ya neno lake, akasema siwezi kulihalifu neno langu. Je, wewe ambaye ni binadamu tu, ni kiumbe, uende kinyume cha hilo neno, utaponea wapi? Wapi utaponea? Jiulize hilo swali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu kama uko hapo unanisikiliza, sio mtu akisikia kwamba kuna ametokea sijui wapi, sijui kuna mhubiri fulani ametokea mahali fulani, unakimbia kimbia. Na wengine si kwamba hawakui kwa wachungaji wazuri, wengine wako kwa watumishi wazuri kabisa, wanalishwa neno vizuri, lakini sijui ni tatizo gani limeingilia watu, sijajua. Bado wakati mwingine na huwa najiulizaga. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 21, Biblia kuanzia sura ya 5, hebu acha nisome. Sikuwa nataka kusoma Biblia, lakini acha nisome. Maana kile ambacho nakwambia kiko hapo kwenye akili yangu ni maandiko. Weka confirm tu, nikisema andiko, chukua Biblia yako, fungua, angalia kama ninadanganya ama hilo neno nimezungumza liko kwenye hiyo Bible. Acha nikusomee ile kitabu cha Mathayo mtakatifu, ile sura ya 21 mstari wa 15 inasema, haleluya, sorry, 7:21, 7:21, nani, 7:15, sorry, 7:15, sio 21 15, 7:15, 7:15 sema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, alafu Biblia inasema kwamba mstari ule wa 19, ama acha tusome tu yote. Vivyo hivyo nasema, je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Alafu Biblia inasema hivi, ule mstari wa 21 ndio nilikuwa nataka usikilize. Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Sio kila mtu anitaye Bwana, aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo hata kama unahitaji neno la Yesu, anaweza kuwa si wa Mungu. Sababu manabii wa uongo wapo. Acha nikusomee mahali pengine ndio patalete nani mzuri utasikia. Kitabu cha Wakorintho wa pili 10:13 inasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojiingiza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawa na kazi yao. Kwa hivyo huwa wanajigeuza tu, wanajiita mitume, manabii, makuhani, wachungaji, wainjilisti, lakini ni watumishi wa shetani waliojigeuza. Kwa hivyo unakuta zile madhabahu ambazo wanatumikia zina madhabahu zina nani, zina maagano, zimetolewa mpaka sadaka kule kuzimuni. Sadaka zingine ni maisha ya watu. Na ndio maana unaweza kuta kuna madhabahu zingine watu wanaabudu, na kila baada ya mwaka kuna watu wanakufa kwenye ile kanisa, kwa sababu zile madhabahu zina maagano, lazima kila mwaka zitolewe sacrifice. Alafu wewe mwimbaji unaenda pale kwenda kusimama, unaanza kuimba, una perform, unaona watu wanakushangilia, unaona unakurushia pesa kwa madhabahu, unaona kabisa mimi nimewin. Ukitoka hapo maisha yako imeisha na umekwisha. Ndio maana ndoa yako inafika mahali inaisha. Unafika mahali mpaka wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Hujai kuona mwimbaji hata kuna pesa lakini bado hata zile pesa hazimsaidii. Amekuwa mang'aa, hajielewi tena. Yeye na mtu wa dunia hana tofauti tena. Unajiuliza huyu mtu ilikuwaje? Ni madhabahu aliyokanyaga imeaffect maisha yake ya kiroho. Sababu ile madhabahu iko na maagano, ukishajiconnect na umeenda. Wewe ambao unatoa sadaka yako, unatoka madhabahu ambazo zina maagano kwa shetani, itakumaliza. Kwa sababu ukishajiconnect na ile madhabahu tayari shetani anakuwa na uwezo juu yako. Huwezi kumwambia shetani shindwa. You can't. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu na nitazama. Kwa hivyo neno langu la dakika hizi chache ni kwamba si kila madhabahu unaiona ni ya Mungu.
Sio kila madhabahu unaiona ni ya Mungu. Chunguza. Muombe Mungu akupe macho ya rohoni ya kutazama ili uweze kujua ni madhabahu gani unastahili kwenda kuiabudu. Before hujaingia, muombe Mungu. Namshukuru Mungu sana. Kuna kile kipindi nilipitia bila kupata watoto. Mimi ukweli nilikuwa sipendi manabii kabisa kwa sababu walikuwa wameniudhi sana kwa mambo anayoyafanya. Kwa sababu hata Biblia hapo imetuambia tutawajua kwa matunda yao. Unaona kile wanachokifanya, unaona hiki sio. Ukiangalia waumini wao unaona hapana, hapa hakuna Mungu. Kwa hivyo nikawa nimeamua tu kujikalia. Lakini siku moja nikiwa nimekaa nyumbani nikaona mhubiri mmoja anahubiri na anafundisha kweli. Alafu akishamaliza kufundisha anatabiri. Nikamwambia mke wangu, huyu anaweza kuwa ni mtu wa kweli na anaweza katusaidia. Labda anaweza tukaenda kwake. Labda kama kuna tatizo tunalo na tulijui, anaweza akatuambia. Kuna matatizo mengine yanahitaji unabii. Maana bila unabii hata kusema shetani shindwa. Kama ni mchungaji, mchungaji unaweza kuwa una vipawa vyote. Yaani unajua neno la Mungu vizuri kila kitu, lakini kama huna macho ya kuona utakuwa unasema pokea, pokea, funguliwa. Ndio maana Mungu akaweka karama mbalimbali, akaweka huduma mbalimbali kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa sababu sisi wote hatulingani. Kwa hivyo nikaangalia, nikamwambia mke wangu twende kwa huyo mtumishi. Alikuwa anajiita mtume yeye, kama sijakosea. Yeye alikuwa anajiita nabii, lakini alikuwa anatabiri. Lakini neno lake kwa kweli lingekupeleka, lingekuita na kulishika utaenda mbinguni. Alikuwa anafundisha kweli kabisa kwenye TV. Kwa hivyo nikasikia tu kuvutiwa na ile akili yangu ya kibinadamu. Nikamwambia mke wangu twende kwa huyo mtu anaweza tusaidia. Nikamfungulia, nikamwambia sikiliza. Kwa hivyo nikawa nimemsikiza siku kadhaa kadhaa, nikamwambia mke wangu tutoke twende. Mimi nilivyoingia pale tu kanisani tu, nikasikia nimekosa amani. Nikaambia mke wangu hapa pembeni, mimi naona kama hapa tumeingia kwa shetani. Yaani ukiwa kutembea na Roho ni kitu cha muhimu sana. Yaani ukitembea na Roho Mtakatifu kitu cha muhimu. Kwa hiyo kutembea na Roho si lazima tu kaombe tu saa hiyo wakati unapotaka kufanya jambo fulani. Kubali kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako every time. Na ikifika mahali unaona kabisa hapa mahali napoenda sielewi, basi piga magoti, ongea na Mungu, atakufunulia tu. Mungu si mbaya, si dhalimu. Mungu ni baba mzuri kuliko mababa wote tulionao. Ni bwana mzuri kuliko mabwana wote tunaweza kutukawa nao. Kiongozi mwema, mchungaji, mshauri mzuri. Unapoongea naye atakusaidia. Ili mradi umuonyesha nia ya moyo wako kwamba hutaki kuabudu miungu mingine, Mungu atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tulipofika tu pale kwenye ile kanisa, nikamwambia mke wangu hapa niko shetani hapa. Yaani hapa sisikii. Nikaona mke wangu ameniangalia tu hivi ni kama anaona kama namchanganya. Nikaona mhubiri amekuja. Kumbe yale anavyofundisha kwenye TV si vile anavyofundisha madhabahuni pake. Ama si vile anavyoongea kiwa madhabahuni pake. Yaani nikashangaa, nikashinda nimeingia wapi. Afu ikawa katika ile hali ya kuombea watu ni kama ameteka watu wote. Akasema kila mtu asimame na kuja mbele na pange mstari. Nikasema Mungu wangu, nikatae na kanisa ule ukishaingia milango inafungwa. Nikasema nikatae, nitaonekanaje? Kuna maochi mengi. Lakini roho yangu ikaniambia, nikaniambia Mungu nenda tu. Mimi nikwambie ukweli. Niliingia wakati alikuwa anashika kila mtu mkono na mpaka mafuta. Mimi nilipakwa pia mafuta. Amepaka mikono yake mafuta, anasalimia watu, anawaambia, anawatabiria. Mimi akaniambia mambo ya ukweli kabisa. Akaniambia wewe una huduma kubwa sana, lakini huduma yako inapitia vita. Ila moyoni mwangu hata kama alikuwa anaongea ya ukweli kiwango gani, mimi sikuwa naelewa. Ndani yangu nasema ni shetani tu. Yaani hicho ninachokuambia ni kweli. Kwamba niliwaza tu moyoni mwangu ili kama shetani tu. Wacha nikupatie siri. Tulipotoka kanisani, nikaambia mke wangu, yani kwenye hii madhabahu, yani sijui nimekujaje hapa. Ninahisi sisikii vizuri. Huyo mtu hata kama ameniambia ukweli, na aliniambia ukweli exactly. Nilikuwa kwenye vita vikali sana kwenye huduma yangu. Wakati huo huduma yangu bado ilikuwa changa. Akaniambia una huduma kubwa sana. Ushasikia mtu amekwambia una huduma kubwa na hajui kama umeokoka au umeingia tu. Unajua tu ameshakuona. Kile kitu watu ambacho watu hawajai kujua. Hawajai kujua shetani pia, nabii wa shetani pia anatabiri. Na anajua maisha, anaweza kueleza maisha yako yote. Ni sasa tunakwenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anaweza kujua maisha yako. Na mtu kujua maisha yako na kuambia vile yale ambayo unayapitia ama kile ulichokifanya, haimaanishi kwamba ni wa Mungu. Sasa wajinga unasikia akisema yes, yes prophet, yes prophet. Deeper, deeper, ingia deeper. You are true man of God. Who? Kwa sababu amesema ukweli. Nikatoka pale nakwambia mtu wa Mungu unanisikiliza.
Nilienda nikafanya maombi ya kufunga, mimi sikuridhika. Nikaenda yani nilisikia ni kama nimewezwa. Nikaenda nikafanya maombi nikiwa hiyo wakati nakumbuka nilikuwa nimefunga 40 days. Nikiwa ninaomba, nikiwa kwenye yale maombi, nikasikia sauti inaniambia chukua mti hapo kwenye fence. Kulikuwa na fence hapo kwa hiyo prayer center nilienda. Nikachukua mti. Mimi sijui, yani nilikuwa kama mtu ambaye bado yani nawaza tu kule kwenye madhabahu nimetoka, ni nini kilichoniingia? Huyu mtu amenishika na mkono. Wewe unadhani hiyo ulimwengu ni wa aina gani? Nikachukua kile kijiti, nilikuwa nasikia sauti inaniambia chukua mti. Nikasema hivi ninavunja kijiti, kama kuna roho yote ambayo nilibeba mahali pale ivunjike hivyo. Ndio nikasikia nimepata amani tangu siku hiyo. Nilishika adabu. Sema kabla sijaenda mahali, hata kama mtu anahubiri vizuri aje. No. Kwa hivyo hata kuhubiri vizuri haimaanishi huyo mtu ni wa Mungu. Hata kama ana unyenyekevu kiasi gani, hata kama ananena kwa lugha, hata kama anafanya miujiza, hata kama anafanya kitu gani unaona ni kizuri, hata kama anasaidia mayatima, anasaidia watu wasiojiweza, haimaanishi huyo mtu ni wa Mungu. Kaa chini ufanye utafiti wa kiroho, utagundua siri kubwa sana ambazo zimefichwa ndani ya watu ambao wanatumikia shetani na ndani ya hii madhabahu ambayo ina maagano ya shetani. Fanya research. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu. Biblia inasema mtu atambua kwa matunda yao. Leo tu tukisikia tu kuna mtu ametokea mahali tunakimbia tu. Tunakimbia tu. Bora tu tunataka muujiza. Bora tu unataka kutajirika, unataka kuolewa, unataka kuoa, unataka kwenda Ulaya, visa. Unataka kuwa bilionea. Sawa, nenda tu. Umekuwa mwimbaji, umeacha kumtumikia Mungu, unaenda hizi manyimbo siku hizi nasikia hata watu wanaita sijui congregation ya kwenda kufanya uimbaji kumsifu Mungu, watu wanasifu Mungu sijui mtu anaitwa sijui kutoka wapi, mnamlipa pesa. Ile haikuji kuimbia Mungu, ni nyinyi anajua kuimbia. Wewe acha mchezo. Wewe uliwahi kuona wakati Yesu akiwa hapa duniani tu kuna waimbaji wanaalikwa eti wanaenda kuimba, ama mnapanga kuna siku ya kusifu Mungu, mnaalika mwimbaji, mmemwandalia milioni 100, milioni 50, milioni 20, milioni 10, mna magari ya kifahari. Alafu akija pale unaona watu wanajiselfie, wanapiga picha wakiwa kule, wana Mungu yupi huyo? Yaani unaona watu wanacheka tu, watu wanafurahia. Labda huyo ambaye amemwalika ni mrembo, ni handsome. Watu wengine wana mentality tofauti. Si kila mtu naye mwana amekuja kuperform. By the way, ni kuperform, sio kumwimbia Mungu. Ndio maana hata unaona mwimbaji akisimama anasema nataka niwaimbie nyimbo fulani. Kwani anaimbia Mungu ama anaimbia nyie? Bwana Yesu asifiwe sana. Sorry, simu yangu imelia hapa kidogo. Sasa nikate. Nisumbue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, niwaambieni ukweli. Si kila madhabahu unaiona imeitanishwa na Mungu, hata kama unaiona ina moto na waka kiwango gani. Kaa rohoni, Mungu akusaidie. Sasa unaona watu hizi, unasikia mtu anasema unaalika mwimba, we ni mwimbaji, nataka niwaimbie nyimbo fulani. Ndio maana nikakwambia kuimba ile si kuimbia Mungu, unaimbia wale watu. Ndio maana wanafurahia, wanakutolea pesa, wanakupatia pale juu, maana wamefurahishwa. Lakini kama wamefurahisha watu, je, Mungu amefurahishwa? Biblia inasema lililotukuka kwa wanadamu ni chukizo kwa Mungu. Watu ambao wanamsifu Mungu katika roho, katika kweli, utaona watu wanalia machozi, watu wanabubujika, wengine wanapona, wengine wanamtukuza Mungu kwa yale Mungu amewatendea, kwa sababu kuna worship inamconnect roho ya mtu na ya Mungu, zinakuwa connected. Sifa ya kweli kabisa, kama ni sifa ya kweli, watu wanajisahau, hata unajikuta nguvu za Mungu zinatembea, watu wanakumbuka ile Mungu amewatendea, wanaanza kulia machozi, wengine wanapokea uponyaji, wengine wanafunguliwa, wengine wanaanza kujazwa na roho, wanaona kwa lugha. Hiyo ndio sifa ya kweli. Kile sifa unakuta pale, wewe ni mwimbaji unanengua viuno, mwingine amevaa kama shetani tu, amevaa kama mwizi tu. Yani hey, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kanisa la leo limeharibika. Sio kila kanisa unaloona la Mungu. Makanisa yote unayoona kuna ya shetani na ya Mungu. Kuna nyimbo nimeimba, ukiingia kwenye YouTube yangu uandike Mtume Philbert Lekule, tafuta nyimbo ambayo inasema kanisa la leo, utaona hiyo nyimbo nikisema kwamba si kila kanisa unaloliona, sio kila mhubiri, sio kila Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine una makanisa mengine ni ya mashetani, sio kila kanisa unaloliona la Mungu. Makanisa mengine ni ya shetani. Utasikiza nyimbo inazungumza Vizuri sana. Kwa hivyo mtazamaji wangu, rafiki yangu, wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye ni mama, mzee, kijana, mchungaji, mtume, nabii, mimi sitaki kujua tu wewe ni wa upande ule mwingine ama upande gani, lakini pia unaweza kujirekebisha kama ni mtu umepotea, kwa sababu kwa nini unauza nafsi yako kwa shetani? Rudi kwa Mungu haraka. Hizo mambo unazozifanya Mungu anakuangalia. Na usifikiri kwamba Mungu ameshindwa kukuadhibu, amekuacha tu. Biblia inasema kama imewekwa akiba ya dunia sasa imewekwa akiba kwa moto. Sio kama nyakati zile Mungu aliangamiza kwa kutumia maji na moto. No, kuna moto umewekwa milele. Kwa hivyo mtazamaji, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mtoto wa Mungu unatamani kupata muujiza, kama ni sadaka unatoa, sio kila mahali unapaswa kutoa sadaka. Hata Mungu aliambia Waisraeli, sio kila mahali unapopaona unapaswa kutoa sadaka yako. Nimekumbuka kitu hapa. Sio kila upaonapo unapaswa kutoa sadaka yako. Hebu acha tuangalie maandiko. Mungu amenikumbusha kitu ambacho hata alikuwa kiko kwenye moyo wangu, lakini nasikia ninapohubiri tu maandiko yanachomoka. Tuangalie watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama Haleluya. Sijui kwa nini nimesahau hilo andiko, kwa sababu siku hizi tuna mpaka simu za digital. Acha ni search tu kwa kuandika neno, itakwambia vizuri. Si kila mahali unapopaona unapaswa kutoa sadaka. Mungu alikuwa anaambia Waisraeli, sio kila upaonapo. Yeah. Asante Yesu. Sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Mbona tena na hapa imekataa? Yaweelewa tu kwamba iko andiko la namna hiyo linasema kwamba Mungu alikuwa anaambia Waisraeli sio kila mahali wanapopaona watatoa sadaka zao, no, lakini watatoa sadaka ambapo Mungu amepachagua waweze kutoa sadaka zao. Sasa unakuta wewe ni Mkristo na kila mahali unapopaona tu unatoa sadaka. Ukishasikia tu madhabahu na ukishaona tu mahali pana muujiza, wewe unatoa tu sadaka. Unatoa tu hata ufikiri. Haleluya. Nisikilize, naweza kuwa nimepapata. Aha. Okay, nimepaona. Asante Yesu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari wa 13 nasema, ujihadhari usitoe sadaka yako ya kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali alipopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuriwa. Umesikia? Kwa hivyo Mungu alikuwa anaambia Waisraeli, sio kila mahali ambapo wanapaona wanaweza paswa kutoa sadaka zao, lakini pale ambapo Mungu amepachagua. Sasa hapo mahali unaweza kutolea sadaka, Mungu amechagua kweli? Nataka nikuulize, Mungu amepachagua ama ni kwa sababu tu umesisimka tu, umeona msisimko tu kaona hapa napaswa kutoa sadaka ukatoa tu? Chunguza hiyo roho kwanza kabla hujatoa, ujue kama jina la Kristo liko hapo katika kweli. Maana kuna watu wamevaa jina la Yesu juu, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali, ni waovu, ni washirikina, ni madevil worshiper, Freemason, Illuminati, wanafanya makanisa yao wanaita jina la Yesu. Alafu unaenda kuimba pale, unaenda kutoa sadaka pale, unajiungamanisha na sadaka eti natoa mbegu yangu, unajiungamanisha na sadaka, nasema najiungamanisha kwa jina la Yesu, na tapu ya upako, na tapu unatapu upako wa kishetani, Tapu nguvu za giza katika maisha yako ambazo zita affect wewe na maisha yako na familia yako na afya yako na chochote ulicho nacho. Maisha ya mtu kisha affect. Siku zote shetani si rafiki ya mtu, hata ukimtumikia, hata hao wanaomtumikia shetani wenyewe sio rafiki ya shetani. Sasa shetani siku zote anawatesa wengine, anaambiwa toa watoto wao, wengine washirika wa kanisa wanatolewa kama sadaka za watu hawajaijua. Unaweza kuingia kanisa ukawa sadaka ile kanisa. Si kila kanisa unapaswa kwenda, si kila madhabahu unapaswa kwenda. Kuna zingine zinameza watu, watu wanatolewa sacrifice. Sababu unakuta madhabahu ina magano kule kuzimu, kila mwaka inahitaji watu 200. Unakuta kanisa limejaa watu, lakini watu wanakufa na ni sacrifice, na watu hawajui. Shuhuda pale unakuta zimejaa, miujiza inafanyika, wewe unafikiria ni ya Mungu. My friend, rafiki yangu mpendwa, be careful. Mungu akupe macho ya rohoni, Mungu akusaidie. Cha muhimu, beba neno kwa mwombaji, tafuta Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Isaia 55 mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mungu wetu huwa anapatikana. Mungu hajifichi. Muombe, atakuzungumzia. Ni mshauri, ni mwalimu mzuri. Nikimalizia na ile andiko, kitabu cha Zaburi 32, Zaburi 32 nasema mstari wa 8 nasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hivyo ukimruhusu Mungu atakushauri, atakuelekeza katika njia ambayo inapaswa kuiendea na atakufundisha. Ni mwalimu mwema. Amen. Be careful. Mungu akusaidie sana. Goodbye. Tutaonana wakati mwingine. Amen.